Zoezi hilo ambalo transition period yake ilikuwa inafika mpaka mwaka 2022 2023. Kwa hiyo nadhani tu ni kuwa na subira pale kazi itakapokuwa imekamilika, kwa dhana yetu ya utatu, taarifa itatolewa na kila mmoja atajua kilichojiri.
Mheshimiwa Waziri, naitwa George Mbara kutoka Azam Television. Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, hivi karibuni kumekuwa na maelfu ya vijana na mabinti wa Kitanzania wanakwenda kufanya kazi nje ya nchi kwa kupitia hawa mawakala wa wengine wakiwa ni hawa mawakala wa usafirishaji haramu wa binadamu. Na ajira nyingi hizi zinafanyika katika nchi nyingi za Mashariki ya Kati hapo. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba vijana wale wakifika kule wanapoenda kufanya hizo kazi wanakuta kile wanachoenda kukifanya ni tofauti kabisa na kile ambacho walikuwa wameambiwa, na wengine hata hulazimika kulipia gharama fulani ili waweze kwenda kuzipata hizo kazi. Tunataka mtuambie nyinyi kama wizara husika mnashughulikiaje kesi za namna hii, na mpaka hivi sasa ni kesi ngapi ambazo zimewafikia na mkazifanyia maamuzi? Lakini swala la pili ni kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi ambayo ofisi yako inaratibu shughuli zake. Kwa kipindi kirefu tume hii imekuwa ikilalamikiwa kwamba sio tume huru ya uchaguzi kutokana na kwamba wajumbe wake akiwa mwenyekiti wanatokana na mamlaka ya uteuzi. Mnafikiri sasa ni wakati gani hasa tume hii itakuwa huru kwa wajumbe wake kuweza kupatikana kwa kuwasilisha wasifu wao na kuweza kupata hiyo shughuli ama hiyo kazi ya kuwa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi ili kuondoa malalamiko haya ambayo ya mara kwa mara ambapo tume imekuwa ikilalamikiwa kwamba sio huru kutokana na wajumbe wengi kuwa ni mamlaka ya uteuzi, na mamlaka ya uteuzi inafahamika ni inaongozwa na serikali ya chama tawala. Asante.
Oh, nakushukuru sana. Nadhani haya maswali pia ni maswali muhimu. Umeanza na hili swali la vijana wetu wanaoenda kufanya kazi nje, na umetaka kujua wizara inachukua hatua gani kwa wale ambao wamekwenda huko nje lakini wanafanyishwa kazi ambazo ni kinyume. Ninaomba tu niwakumbushe mwaka 2018 nilipiga marufuku zoezi la uunganishaji wa wafanyakazi kutoka ndani ya nchi yetu kwenda nje. Na nilipiga marufuku kwa sababu tulipofanya utafiti ndani ya wizara tuligundua kwanza vijana wengi wanakwenda kule kinyume na utaratibu, lakini tulifanya ukaguzi wa haya makampuni binafsi ambao ni wakala wa huduma za ajira wanaofanya hiyo kazi ya kuunganisha hao wafanyakazi na maeneo ya ajira huko nje. Tuligundua baadhi ya haya makampuni yalikuwa makampuni feki, hayana usajili ambao ni wa kihalali. Sheria nimesema ile namba 9 ya mwaka 1999 inataka haya makampuni ambayo yanapata usajili kupitia kwenye ofisi ya kamishna wa kazi yawe kila baada ya robo mwaka yanaleta return kuelezea wamepeleka wafanyakazi wangapi huko nje, wako wapi, wanafanya nini, mikataba yao inaisha lini. Walikuwa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo hiyo biashara kiujumla ilikuwa na walakini. Kwa hiyo mwaka 2018 mimi nilifunga biashara hiyo. Kwa hiyo kama kuna mfanyakazi alipelekwa nje kati ya mwaka 2018 mpaka sasa, alienda isivyo kihalali na alitoroka ama alitoroshwa na hao ambao walikuwa wanaendeleza hiyo biashara isiyo halali. Sasa hivi tumefanya maamuzi yafuatayo kama serikali. Kwanza, tumetengeneza mwongozo mpya. Mwongozo mpya utakao wawajibisha haya makampuni ambayo ni mawakala wa huduma za ajira nchi nzima. Wanatakiwa kufanya nini katika kuwaunganisha Watanzania na masoko ya ajira huko nje. Wakati natoa maelezo yangu nilisema hivi, sisi Tanzania tunashindwa wapi? Kwa nini wafanyakazi wanaotoka Tanzania kwenda nje ni hao domestic workers zaidi, hao wasichana tunaowasema? Na nilipokutana nao waliniambia ni hiyo ni kweli, tunawachukua Njombe, sijui wapi wapi. Nikasema kwa nini tunawapeleka hawa ambao hawana ujuzi? Kwa nini tusipeleke Watanzania wenye ujuzi kukawa na tija? Lakini hata hawa mabinti tunapowapeleka, kwa nini tusiwape kwanza training?
Kwa nini hao mabinti kama wanaenda kufanya kazi za domestic work kupika, kwa nini wasisome kwanza VETA halafu wakawa na cheti? Akiwa na cheti akienda kule ataheshimika. Lakini unapompeleka tu hana ujuzi wowote, hana cheti chochote, ni rahisi sana kunyanyasika na kuingia katika maisha hatarishi na kazi ambazo hazina star. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumetengeneza mwongozo mpya. Lakini tunakokwenda tumeamua sasa tutakuwa tunapeleka wafanyakazi kwenye nchi ambazo tuna mikataba nazo, kusudi tuelewane. Nimesema hapa kwa mfano Qatar tuna mkataba nao sasa hivi, nchi na nchi. Kwa hiyo tukipeleka chini ya mkataba ambao ni makubaliano bilateral agreement kati ya Tanzania na nchi hiyo, tuna uhakika wale wafanyakazi wetu watakuwa salama. Kwa hiyo tumefanya hayo maamuzi na tutaanza sasa kuyapekua vizuri ipasavyo makampuni haya ambayo ni mawakala wa huduma za ajira, ili tujue kila kampuni inafanya nini, iko wapi na inataka nini. Na kikubwa katika hayo tunataka hizo return, taarifa ambazo ni return. Hivyo ulichukua wafanyakazi 100, wako wapi? Ulituambia mkataba unaisha baada ya mwaka mmoja, huu ni mwaka wa tatu, hakuna taarifa yoyote. Umewaacha wapi? Wanafanya nini? Kwa hiyo kwa kweli tumechukua hatua za kutosha. Lakini nimeamua kufanya mabadiliko ya sheria hiyo namba 9 ya mwaka 1999 ili ilingane sasa na mazingira tulionayo ya utafutaji wa kazi na uunganishaji wa wafanyakazi. Tume Huru ya Uchaguzi. Bado sijajua ni kwa nini watu wanaiita tume hii tulionayo sasa sio huru. Nimesema hapa kwa mujibu wa katiba, vifungu vilivyounda tume hii vimetoa maelekezo kabisa, tume hii haiingiliwi wala haifungamani wala haipokei maagizo ya mtu yoyote. Huo tayari ni uhuru tosha tu. Sasa swala hapa la msingi tunajiuliza, hivi uhuru wa tume hii ni kitendo cha rais kuchagua mwenyekiti wa tume ama ni nini? Kwa sababu tume hii imekuwa ikisimamia, nimesema chaguzi takriban 6 zimesimamiwa na tume hii, na chaguzi zote zimeisha kwa halali, na hata kuna wawakilishi wa upinzani wamesimamiwa na tume hii hii na wanaendelea. Mbona hawaja complain kwamba sisi tumechaguliwa na tume isiyokuwa huru, hatutaingia humo? Lakini tunaendelea kufanya kazi na nchi yetu imeendelea kuwa na amani, utulivu, umoja na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo sasa hapa tungependa kujua hivi definition ya tume huru ni aina ya utendaji wa kazi, misingi ya kisheria iliyowekwa na bunge ya tume hiyo, ama ni kwa sababu kiongozi wa tume hiyo anateuliwa na rais ndio sio tume huru? Ziko taasisi nyingine, iko mahakama. Viongozi wa mahakama wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Mbona watu hawasemi mahakama sio huru? Na tumekuwa tukishuhudia mahakama inafanya maamuzi huru kabisa kwenye nchi yetu. Watu wanapata haki zao kwa kuzingatia muhimili wa mahakama ambao ni muhimili huru kabisa, lakini watendaji wake wanateuliwa na rais. Kwa hiyo mimi nafikiri, nadhani ifike mahali katiba iliyoiweka tume ndio imetoa maelekezo hii ni aina gani ya tume. Ningekubali kama katiba ingekuwa haijasema. Na naomba nirudie kuambia Watanzania, masuala ya sera tu na masuala ya bajeti tu ndio yanayofanywa na serikali. Vikao na mambo mengine yote ya uendeshaji serikali hatuingilii, hatuna hata mikono. Na wala wakati mwingine huwa hatujui kikao cha tume kimekaa lini, wamejadili nini, wamefikia maazimio gani. Aka hawana ofisi, hawana ofisi tunawajengea, ndio jukumu letu la kisera. Hawana magari, ni lazima tuyanunue, ndio jukumu letu la nini? La kisera. Lakini wala hatuulizi leo gari mwenyekiti wa tume umetembea umeenda kufanya ziara wapi? Sio kazi yetu. Katiba imeweka tume kuwa huru.
Mheshimiwa, asante kwa kupata nafasi hii. Naitwa Deo Kaji Makomba, natoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle, alikadhalika natoka Focus News Tanzania. Kuelekea miaka 60 ya uhuru, katika miaka ya nyuma wakati Tanzania ikijipatia uhuru wake kutoka kwa wakoloni, viongozi waliopita Walionekana kujitahidi sana katika kuanzisha mambo mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kutatua tatizo la ajira katika kuanzisha vitu mbalimbali ikiwemo viwanda kama vile Mwatex, Mwanza Textile, Musoma Textile na vinginevyo. Lakini tunakwenda kutimiza miaka 60 ya uhuru, ukiangalia viwanda vingi hivi vilivyoanzishwa na hao wazee waliovuja jasho na damu havipo. Na kama waziri katika wizara hii muhimu ambayo pia